Ni shamra shamra, nderemo na vifijo kutoka mashabiki wa Simba baada ya Mohamed Ibrahim maarufu kama Mo kufunga penati yake ambayo iliamua mshindi wa mchezo huo.
Yanga na Simba raha, Yanga na Simba raha. Haya, anakwenda kucheza Mohamed Ibrahim Mo, akifunga hii mpira umeisha. Mohamed Ibrahim Mo anakwenda 1 2 3, Mo anakwenda goal! Simba anamaliza mchezo. Simba anamaliza mchezo. Mo Ibrahim, Mohamed Ibrahim anamaliza game.
Mchambuzi wa soka Ali Mayai Tembele na kiongozi wa zamani wa Simba Hassan Hasano wakazungumzia mchezo huo.
Hazikutengenezwa nafasi nyingi sana, ni hayakuwa mashambulizi mengi sana, kwa sababu timu zote mbili zina changamoto moja. Wanacheza vizuri kwenye eneo la ulinzi, wanacheza vizuri kwenye eneo la midfield, lakini kwenye final third, eneo la mwisho, ndio bado changamoto makocha wote wawili wanatakiwa kuzifanyia kazi.
Ukiangalia pia kikosi cha Yanga ni kikosi bora, kina uzoefu wa muda mrefu sana, wamekaa pamoja na ni wachezaji ambao wana experience kubwa sana. Sasa sisi kikosi chetu kweli ni kizuri, lakini ni kipya. Kwa hivyo kinabidi ipate muda wa kuweza kukaa kuzoeana.
Vipi kwa mashabiki wa Simba, wao wanazungumziaje mchezo huo?
Amecheza mpira mwingi katikati. Yanga awamu ya kwanza walikuwa hawajajiamini, awamu ya pili walipopata confidence ya hali ya juu ndio wakaanza kushambulia, lakini sisi tulionyesha uwezo mkubwa, sema forward bado.
Na ushindi wa Simba tulikuwa tunautarajia yani kabla hata tujafika uwanjani, kwa sababu sisi tuna timu kwanza, sisi tuna timu ya kimataifa, sio ya kucheza na Yanga, kwa maana tumekuja kwa wingi. Ukiangalia hata wenzetu walikuwa wachache, matokeo wanayajua, kwa maana hawakuja wengi.
Mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga na Simba ulimalizika kwa suluhu katika dakika 90 za mchezo na hivyo mshindi akaamuliwa kwa mikwaju ya penalti. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.